Mshikaji wangu mimi sijui kwamba Vanny Boy bwana siku ya leo sijui amechafukwa na kitu gani, kwa sababu kwamba Vanny Boy bwana akaona bwana sio kinyonge, mbona kuna vitu vingi vinaendelea afu kwamba yani mbona kama hamvisemi.
Yaman, tuambie, tuambie. Hamvisemi, yeah. Media zimelala.
Media bwana mbona kama zimelala, afu mitandao ya kijamii bwana mbona kama mmeacha kufoka.
Yeah man. Focus.
Sasa kupitia mtandao wake wa kijamii Instagram, Vanny Boy mwenyewe bwana akasema kwamba sio kweli, mbona kama ni time ya kujipakulia minyama.
Yeah man.
Yaani kwa nini nisubiri kupakuliwa tena?
Wakuliwa na mtu.
Umeona bwana. Kitu ambacho nakizungumzia mshikaji wangu The Infotainment bwana, Vanny Boy bwana kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram ameamua kushare na sisi zile rekodi zote ambazo yeye binafsi bwana ameziweka au ambazo alizivunja alafu kwamba akaiweka ya kwake. Yaani kwamba akavunja ya wengine alafu akawa ameweka ya kwake. Sasa baadhi ya hizi rekodi ambazo mshikaji ameziweka, anasema kwamba tunamzungumzia sasa rekodi za Rayvanny.
Yeah man.
Umeona bwana, jina linasoma hivyo au kichwa cha habari kinasoma hivyo, yani katika zile posta ambazo mshikaji zetu bwana ameshare na sisi. Sasa katika hizi record ambazo mshikaji ameziweka, namba moko pale hivi anasema kwamba yeye ndo msanii wa kwanza pekee, umeona bwana, mwenye tuzo za BET TZ.
TZ.
Umeona bwana. Lakini pia lakini ya pili mzee wangu anakwambia kwamba yeye ndo msanii wa kwanza kuperform pale MTV EMA.
2017 hiyo. 2017 hiyo. Ehe.
Umeona bwana. Lakini namba tatu akiwa kwamba yeye ndo msanii wa kwanza kufikisha wasikilizaji milioni 100. Hapo anazungumzia Boomplay peke yake.
Boomplay, yeah.
Umenipata? Lakini kwamba ikiwa ni ya nne anasema kwamba msanii wa kwanza, umeona bwana, kufikisha wasikilizaji milioni 100 tena. Hapa anazungumzia mjini YouTube pale mzee wangu. Lakini ya tano bwana Nko anasema kwamba msanii wa kwanza mwenye nyimbo, umeona bwana, iliyosikilizwa zaidi pale mjini Spotify ikiwa na hao washikaji ambao waliosikiliza ni milioni 47.
YouTube Music.
O Mama Tetema. Umeona bwana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mshikaji wetu Vanny Boy bwana akasema kwamba mbona kama mnajisaulisha, mbona kama msemi hivi, alafu ni rekodi ambazo mimi nimeshaziweka.
Ehe.
Umenipata mzee wangu?
Yeah man.
Yaani ukipita katika akaunti ya mshikaji wetu Vanny Boy bwana, utaona hii posta ambayo amepost hapa karibuni, pia kuna nyingine ambazo ameziendeleza. Umeona bwana, ana rekodi zake kama 21 hivi. Umenipata? Mimi nilizosoma hivi design kama 5 hivi ndio ambazo nimezisoma pale mbio mbio, lakini kwamba marekodi ni mengi mshikaji.
Ehe. Marekodi ni mengi sana. Yeah, mengi sana.
Yeah, umeona bwana. Mshikaji nakwambia ndio msanii wa kwanza kabisa kuperform pale South Sudan Stadium.
Stadium, yeah.
Umeona bwana. Kwa ni marekodi kibao ambayo mshikaji anayafanya.
Yeah.